Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Dr. Dotto Biteko amezindua gari linalotumia nishati ya gesi inayozalishwa kutokana na taka ngumu, yaani biogas, ikiwa ni ishara ya kusherehekea miaka 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na Sweden katika nishati. Waziri Dr. Biteko amesema katika kipindi cha miaka 60 serikali ya Sweden imeisaidia Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 142 kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA kwa ajili ya mradi wa umeme jazilizi katika vitongoji 1328 vyenye wateja zaidi ya 100,000, pia shilingi bilioni 52 kwa ajili ya kuunganisha umeme katika vijiji 151.
Ndugu wananchi, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kazi moja, kusherehekea ushirikiano kati ya Sweden na Tanzania kwa muda mrefu, kwa miaka 60 sasa. Kama mnavyofahamu, ushirikiano huu umeanza muda mrefu, na kwenye sekta yetu ya nishati Sweden wamekuwa karibu na sisi sana kutusaidia. Kwa mfano, mradi wa ujazilizi Sweden wametupa bilioni 142. Tumeunganisha vitongoji 1328 na tumeunganisha wateja 101,000 ambao ni matokeo ya msaada kutoka kwa Sweden. Aidha, wametupa fedha kwa ajili ya kuunganisha vijiji 151, jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 52. Hizi si fedha ndogo, ni fedha nyingi. Tunakarabati kule Hale kwenye chanzo chetu megawati 21. Hii nayo ni mchango kutoka kwa Sweden. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya Sweden, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano serikali ya Sweden. Tunapongeza sana Scania kwa kuja na teknolojia mpya ya kutumia taka kuzigeuza kuwa nishati ya kuendeshea magari na mitambo. Imani yetu ni kwamba taka tunazozizalisha hapa nchini na sisi ni lazima tuzigeuze kuwa nishati ili ziweze kutusaidia, moja, kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu tutapunguza kiasi cha uchafuzi, lakini vile vile tutazifanya hizo taka ziwe na maana zaidi. Kwa hiyo mnikubalie tuungane wote kuwapongeza serikali ya Sweden kupitia balozi wetu kwa ushirikiano wao mkubwa wanaofanya na serikali ya Tanzania. Kwa upande wa sisi tulioko serikalini, naomba tutumie fursa ya misaada, mikopo tunayoipata vizuri, ili wanaotupa misaada kesho waone sababu ya kuendelea kutukopesha ama kutupa hiyo misaada. Lakini wakati huo huo tukiangalia namna bora zaidi ya kujenga uwezo wetu wa ndani wa kuendesha mambo yetu, hasa kwenye sekta yetu ya nishati. Imani yangu ni kwamba watendaji wote mko hapa wa Wizara ya Nishati mtatumia nafasi hii ya uwepo wa semina hii kujifunza, kuchukua yale mtakayoyapata hapa, kwenda kuwafundisha wasaidizi wenu mahali mlipo.
Tuna changamoto ya refilling, kujaza pale ambapo gesi imeisha. Wasafirishaji wa magari makubwa wao ya mizigo mikubwa wana kitu ambacho wanaita payload ambacho lazima wa comply uzito. Na unapoweka gesi, mitungi ya gesi na yenyewe inaongeza uzito. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaweka matenki makubwa ambayo yana uwezo wa kumpeleka mteja labda kilomita 1000 kwenda na kurudi, inakuwa kwamba ana reduce ile payload. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba magari mengi tunayoleta yawe na uwezo wa kwenda mpaka kilomita 350 and then mteja apate sehemu nyingine ya kujazia hivyo hivyo, ili aweze kunufaika pia kubeba mzigo mkubwa na kucomply kwenye ile payload. Ni Dhahiri kwamba sasa hivi tuna changamoto ya refilling stations, lakini ninajua kwamba kuna taratibu nyingi ambazo zinafanywa na viongozi wetu, lakini pia na mapartners vile vile. Hakuna ambaye amelala, kila mmoja anajaribu kufanya juhudi ili na sisi tuweze kureduce hii CO emission, lakini pia kuepukana na matakataka. Kuna harakati nyingi ambazo zinafanyika kusema kweli, na appreciate kila mmoja anajituma pale anapopata elimu na uelewa.